Usikii sasa manzee Liverpool. Liverpool ndo mfano mzuri wa kutangilia kwa baa si kulewa. Manze Liverpool walikuwa juzi tu wanasema watabeba treble. Kusema watabeba treble, PSG ikafanyika. Wakasema watabeba double. Kusema watabeba double, wakanokiwa out of FA. Wakasema watabeba mini double. Kusema watabeba mini double, Newcastle wakawatoa fainali, wakabeba Carabao. Imebakia Premier League. Premier League tutaiongelea sai sai. Tukirudi pande ya actual players wa Liverpool, after game ya PSG Anfield, Virgil van Dijk aliapproachiwa na bench ya PSG, wakampatia proposal yao, wanamdai akuwe player wao, na funny enough Van Dijk alikubali ofa yao. Ile contract yenye Liverpool hawataki kupatia Van Dijk, PSG wamekubali kumpatia. Unanipata? Van Dijk kando. Tukuja kwa Salah, Liverpool wamekataa kupatia Salah new contract. Unaniget? So kila after every week Liverpool inaenda ikikuwa worse. After every week Liverpool inaenda ikikuwa worse. Ah. Gap ya ligi iko 12 points with 9 games to go. Wakiendelea kukosana hivi, wakiendelea kukosana hivi, na ligi ni yao, sikatai, ligi ni yao, hiyo washashikilia na mkono mmoja, but wakiendelea kukosana hivi venye wanafanya sahii, hata hiyo ligi huenda wakaikosa, huenda wakaikosa tu. So jamaa, thank you for again being here. Na kuomba usubscribe kama huja subscribe, like na ucomment jo, nionyeshe unaonaje shughuli manze. Otherwise, have a good week. Blessed jo manze. Peace.